Mbunge wa chama cha UDA, maandamano ambayo yalifanywa jana, kwa tathmini yako ilikuwa lazima tufike hapo? Manake serikali haikuwa labda na njia mbadala ya kuweza kuketi chini na kuzungumza kusuluhisha masuala ambayo tuliona siku ya jana, mambo mengine mbalimbali. Lazima tungefika mahali tulifika jana.
Ya, kwanza wacha nishukuru kwa kunipatia wakati huu na kwanza kumshukuru Mungu kwa vile nimeona mvua imenyesha sana leo, na kwa hivyo kama nchi tumeomba sana na tunashukuru mvua imekuja, na tumekuwa na changamoto sana juu ya uchumi, na tukiona mvua tunajua tuko na wakati wa kupanda, kulima na kuweza kujipatia chakula. Ya mambo ya jana tunajua sio ya jana tu, imeanza hapo kitambo. Tulisikia watu wakisema kuna whistleblower amelisema ati uchaguzi uliibiwa, hatukupatiwa jina ama yeye ni nani ama ni wa sura gani ama ni wa nchi hii ama ile. Tumeona watu wakitutisha kama serikali ya UDA ama Kenya Kwanza watastorm State House. Kwa hivyo mambo ya maandamano ya jana ni mambo ya mpango wa kuchafua nchi hii na ni mambo ya kuhusunisha sana, kwa sababu tunajua maandamano kama ile tuliona ni ya kuharibu uchumi. Kama wale watu hawakuwa na kazi jana, sijui kama baada ya maandamano watapata kazi. Tulikuwa na watu labda hawakuwa wako na chakula jana. Maandamano haikuleta chakula. Ile tunahitaji kama nchi ni mambo ya kuongea, ni vipi tunaweza kujitoa kwa ile shida tuko nazo. Tuko na shida za unemployment ya youth, yeah? Si njia ya kuwapatia kazi sio wa kuambia wafuate wa kinara fulani ndio waonekane wako kazi. Ile tunajua kama wazazi wengi jana walikuwa wanapeleka watoto wao shule. Wale walikuwa wanaongoza maandamano jana, watoto wao wako sawa.